Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Mafuku Rajab Kabea. Nipo hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye mafunzo haya mafupi ambayo yameletwa na ndugu zetu wa TMDA ili kuimarisha ushirikiano kati ya TMDA na halmashauri yetu ya Temeke na wilaya ya Temeke kwa ujumla katika masuala mazima ya ukaguzi wa madawa na vifaa tiba katika wilaya yetu, pamoja na jukumu ambalo wameongezewa TMDA la sasa hivi la udhibiti wa matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupokea mafunzo ambayo yamekuja nayo, ambayo nia kubwa ya kutuletea mafunzo hayo ni kwamba hawataki kutuacha nyuma kwa walichokipata, kwa sababu sisi na wao ndo tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo wameamua kuleta mafunzo haya ili sasa tuwe pamoja, tuweze kuendelea na kazi ambazo zimeelekezwa kisheria kupitia TMDA ili kulilinda taifa letu au wananchi wa nchi hii wasije wakapata madhara katika sekta ya utumiaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na ni siku muhimu sana ambayo sasa sisi tuko tayari kupokea kwa ajili ya wananchi wetu ili tuingie katika utekelezaji na kazi iendelee.
Naitwa Adonis Bitegeko, ni meneja wa TMDA, yani mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda mashariki, ambayo kimsingi na fanya kazi za udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi na bidhaa za tumbaku katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga. Kwa hiyo ofisi ya kanda ni moja ya ofisi 8 za kanda za TMDA ambayo ina makao makuu Dodoma. Na mamlaka ya dawa na vifaa tiba na vitendanishi, mamlaka ya dawa na vifaa tiba ina jukumu la kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Tumeandaa kikao kazi na watendaji wa ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri ya Temeke yenye nia hasa ya kutoa elimu ya udhibiti wa hizi bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini pia kuwaelimisha kuhusiana na majukumu yao kimsingi ambayo yamekasimishwa kwao kwa mujibu wa kifungu namba 121 cha sheria ya dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo yamekasimiwa kwenye halmashauri na wanapaswa kuyafanya. Majukumu hayo ni ya ukaguzi, hasa ni ya ukaguzi wa maeneo ambayo yanatoa huduma za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Lakini pia ni kutoa elimu kuhusiana na bidhaa hizo za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Lakini pia halmashauri pia zina wajibu wa kufuatilia ubora na usalama pale ambapo kunakuwa na tatizo la ubora wa hizo bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, zinapaswa kuziondoa katika soko. Lakini pia kufuatilia pia ubora na usalama au usalama wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi kwa kutoa taarifa pale wanapoona kwamba kuna madhara yanatokana na matumizi ya bidhaa hizo. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa bidhaa za dawa sisi kama TMDA, lakini pia halmashauri pia zinapaswa kupitia dawa zake za afya zinapohisi kwamba matumizi ya hizi bidhaa za dawa na vifaa tiba imeleta madhara kwa watumiaji, basi kuna utaratibu wa kutoa taarifa. Na hivi sasa pia tunafuatilia kwa karibu pia chanjo za ugonjwa wa Uviko 19, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba bidhaa hizi ambazo zinatumika katika tiba au kinga ya binadamu zinakuwa ni bora na salama.
Kwa majina naitwa Dr. Gwamaka Mwabulambo. Mimi ni mganga mkuu wa manispaa Temeke. Leo tupo kikao kazi na watu wa TMDA ambao tunashirikiana kuangalia na kudhibiti ubora wa dawa, vifaa tiba Pamoja na vitendanishi. Sisi kama manispaa ya Temeke ndio wasimamizi wakuu wa utoaji wa huduma za afya katika wilaya yetu, na tunahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Kwa hiyo mamlaka hayo sisi tumekasimiwa na TMDA. Kwa hiyo lengo la kikao chetu hapa ni kupitishana, kupeana ujuzi zaidi wa jinsi gani tutafanya mambo yetu ili kuongeza ufanisi, kuhakikisha mwananchi anapata dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi vilivyo safi na salama kabisa kwa matumizi ya binadamu. Temeke tunafanya na tuna shedu yetu, tunafanya kila robo mwaka tunafanya ukaguzi, na tutakapobaini mapungufu yote basi hatua stahiki zinachukuliwa kwa wakati. Zilizopigwa dawa yoyote inayotokea inapigwa marufuku. Sisi kazi yetu ni kwenda kukagua kama ina exist sehemu zetu, ipo au haipo. Kama ipo basi tunafanya taratibu zote za kuziondoa na kuzirudisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema kuwa hizi dawa zilizopigwa marufuku Temeke zipo, hapana. Sisi tukikagua, tukizikuta tunazitoa na tunachukua hatua stahiki. Yeah.
Asante, naitwa Bernard Sabuni, ni mfamasia msaidizi wa manispaa ya Temeke. Tuko hapa kama washiriki, lakini pia kama watumishi ambao ndo tunatekeleza hayo majukumu ambayo tumekasimishwa na Mamlaka ya Kudhibiti Chakula, sio chakula sasa ni vifaa tiba, dawa pamoja na vitendanishi. Kazi zetu sisi tunazitekeleza kama alivyosema mganga mkuu kila robo, na sisi ndo wakaguzi, kwa sababu wakaguzi ni wafamasia pamoja na waratibu wa maabara. Kwa hiyo tunakwenda kukagua, na kishakagua kama tunakutana na mapungufu tunachukua hatua ikiwemo kufunga, lakini sheria inasema kwamba tunaweza kutoza faini, lakini pia kuomba ushauri kwa mamlaka husika ikiwemo kuyafungia kama yamekiuka sheria kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa taarifa watu tunaziandika na tunaziwasilisha kwenye mamlaka husika. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nao ni uelewa kwa wale watoa huduma, lakini pia changamoto kubwa iliyopo ni uwepo wa vyeti fake, kwamba sasa hivi watu wengi kwa sababu wanaona hii ni biashara ya dawa, na kuna watu wanakuwa wanatumia ujanja huo kufyatua vyeti fake na kuwauzia wale watoa dawa. Kwa hiyo tunapobaini, kwa sababu sasa hivi Baraza la Pharmacy wameweka kuna mfumo wa kubaini vile vyeti fake vya ADO, kwa hiyo tunakagua. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuja kuomba kibali cha kufungua duka la dawa lazima aje na cheti original. Kwa hiyo tunapokikagua kwa kuingiza QR code, kama ni cheti fake maana yake tunazuia. Kwa kufanya hivyo sasa tunaanza kupunguza uwepo wa watumishi ambao wanatumia vyeti fake kwenye kuuza bidhaa za afya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.